Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna haja ya kuogopa. Kila tunachokifanya matokeo yatakuwa namba moja. Yesu yuko hapa akitenda kazi pamoja nasi. Usiogope, mwangalie yeye, mtegemee yeye. Haleluya. Basi Mungu awabariki wote kufika katika ibada ya leo, lakini Mungu awabariki wanasifa wote kwa maandalizi ya ibada ya leo. Tuko leo ni wiki ya 11, wiki ya Kana Gospel Campaign. Leo ni wiki ya 11. Wiki kesho ni wiki ya mwisho. Wiki 12 tumekuwa tukijifunza tu masomo mbalimbali, hatujahubiri, tumeendelea kujifunza ili tuone mwelekeo mwingine mpya. Na leo tunajifunza somo moja la muhimu sana ambalo kiongozi wa ibada alisoma, linasema baraka za kanisa linalojitegemea. Baraka za kanisa linalojitegemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Yesu anasema hivi. Maneno ya Yesu, Mtume Paulo akakoti maneno ya Yesu akasema ya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Neno heri maana yake ni baraka. Ingeweza kuandikwa hivi, ni baraka kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema baraka ya kanisa linalojitegemea. Baraka za kanisa linalojitegemea. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo mifano katika Biblia namna makanisa yalivyofanya kazi. Kanisa linaweza likaanza kwa namna yoyote ile, likaweza likaanzishwa na wamishonari wakalisaidia mpaka pale linapofika, au anaweza kuanzisha mchungaji mmoja akaendelea nalo mpaka linapofika. Lakini malengo ya Mungu ni kuwa na kanisa linalojitegemea. Kanisa linalojitegemea haimaanishi ya kwamba linajitegemea lenyewe tu, lakini maana yake linamtegemea Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Total dependence in God. 100% wanamtegemea Mungu. Wanaweza kuwa wana fedha, wanaweza kuwa hawana fedha, lakini wakaamua kumtegemea Mungu ili kufanya kazi yake. Kwa hiyo mstari huu tuliousoma unasema amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Mungu, ambaye amebarikiwa mtu yule ambaye anatoa mali zake akitegemea Mungu ambariki. Naomba tusome tena ile Yeremia 17. Yeremia 17. Tunayo maandiko mengi sana ya kusoma, na nilitamani kila mmoja masomo haya ungekuwa nayo, lakini jana kuna shemasi mmoja amenishauri ikiwezekana tuyatoe kopi, lakini kama Mungu akikupa nafasi utachangia zile kopi ukawa nayo tangu somo la kwanza mpaka la mwisho, yatakusaidia sana. Aliyepata Yeremia 17:5 8 hata 5 hadi 8.
Yeremia 17:5 mpaka 8 nasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, hata.
Amen. Amen. Anasema amebarikiwa mwanadamu yule, amelaaniwa mwanadamu Ulitoka pale msomaji wetu. Yeremia hiyo hiyo 17.
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake.
Ndio. Ndio.
Maana atakuwa kama fukara nyikani, ataona yatakayopotea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Ndio. Ndio.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye anamwangalia Bwana kwa kila hatua. Lakini amelaaniwa mwanadamu yule ambaye amemtegemea mwanadamu. Biblia inasema atakuwa ni kama fukara aliye jangwani, ambaye hajui msaada wake utatoka wapi. Ni kama fukara anayeishi kwenye nchi yenye chumvi, ambayo ukipanda mazao hayawezi kuzaa, ukiotesha mmea haiwezi kustawi. Kwa hiyo mwanadamu anayemtegemea mtu ndiye maisha yake yako hivyo. Lakini mwanadamu anayemtegemea Mungu, Biblia imesema amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana Yesu anasema amebarikiwa mtu yule ambaye amemtolea Mungu mali zake. Kutoa Mungu, kumtolea Mungu, maana yake Mungu anakuhesabu ya kwamba wewe umetambua Mungu ana mchango katika maisha yako. Kwa hiyo ili mwanadamu aweze kupokea baraka, anaitwa baraka yeye mwenyewe kwa tendo lake la kufanya. Akifanya tendo lolote kwa ajili ya kumtolea Bwana, huyu amebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo kabla hata ya sadaka tumetoa sauti na nyimbo mbalimbali. Hii ni kujitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama yupo mtu ambaye huwa anaimba kwa ulegevu ulegevu, utaangukia kwenye Yeremia. Kwa sababu kila kutoa kokote kule kuna matunda. Ukitoa sauti yako kwa bidii kuna matunda. Ukiimba kwa moyo kuna matunda. Kila unachokifanya, ukienda kanisani kwa moyo, umeacha kazi zako, kuna matunda yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuone mfano wa kanisa la kwanza waliokuwa wanafanya kazi na Yesu. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kanisa la kwanza.
Luka 8:1-3 nasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na wale thenashari walikuwa pamoja naye,
Ndiyo.
na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Ndiyo.
Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena, aliyetokwa na pepo 7, na Yoana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndiyo. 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 Na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hatujawahi kufikiri, kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu, tulifikiri injili yake inaenda tu, lakini kuna watu walikuwa wanamtolea sana. Kuna watu waliokuwa wanaisapoti ile huduma ya Yesu. Biblia inasema alikuwa anazunguka kwenye miji na vijiji, lakini jeuri yake kulikuwa na wakina mama wengi. Biblia inasema sio wachache, anasema na wakina mama wengine wengi waliokuwa wakimtegemeza kwa mali zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama injili ya Yesu ilisapotiwa, sisi ni nani tusiisapoti injili iliyoko mahali hapa? Nataka nikwambie hivi, umebarikiwa mtu yule ambaye unamtolea Bwana. Umebarikiwa mtu yule ambaye Bwana umemfanya kuwa kinga yako, hujaogopa kumwamini kwa mali zako na kwa muda wako na kwa jambo
Mathayo 14:15 21.
Mathayo sura ya 14 mstari wa 15 hadi wa 21. Naomba sikiliza vizuri mstari huyu, maneno ya Yesu.
Mathayo 14:15 mpaka 21 inasema, hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu,
Ndio. Ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakaangalia mazingira, wakasema tuna rundo la watu hapa, maelfu na maelfu, lakini tuko nyikani, porini, watakula nini?
na saa imekwisha pita.
Ndio.
Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia,
Amina. Wakamwambia, Bwana, hawa watu wamefuatana nasi kwa muda mrefu, lakini hapa hatuna chakula chochote kile na tuko nao porini. Tafadhali waage warudi vijijini wakanunue chakula au warudi majumbani mwao. Lakini swali la Yesu lilikuwa nini?
Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao,
Hawana haja ya kwenda zao,
wapeni ninyi vyakula.
wapeni ninyi vyakula. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako, wapeni ninyi chakula.
Wapeni ninyi vyakula.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu anamaanisha hivi, kazi ya kuwalisha makutano haikuwa kazi ya Yesu. Kazi ya kusapoti injili haikuwa kazi ya Yesu, ilikuwa ni kazi ya wanafunzi wake. Kwa hiyo akawaambia, mna jukumu la kuwapa chakula watu hawa. Lakini wanafunzi wakasemaje?
17.
Ndio.
Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili.
Ndio. Hatuna kitu hapa. Sikiliza vizuri. Hatuna kitu hapa ila mikate mingapi?
Tano na samaki wawili.
Na samaki wawili. Endelea.
Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano.
Ndio. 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 Ndio.
Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akawaambia kazi ya kuwapa makutano, kazi ya kusapoti injili ninayohubiri hii sio kazi yangu, ni kazi yenu wanafunzi. Wakasema, Bwana, tuna mikate mitano tu na samaki wawili tu. Walipokubali kutoa walivyokuwa navyo, mkono wa Mungu wenye kubariki ukaja juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wakati bado wanasema, sasa Bwana Yesu, hii mitano hata sisi haitutoshi, tuko 12 na wewe wa 13. Na samaki wawili hawa tunaweza tukatosha na umati wote huu? Yesu akamwambia, mko tayari kutoa vyote? Wasema tuko tayari. Akamwambia, leteni hapa. Walipovitoa vyote, ndipo Mungu aliponyosha mkono wake wenye kubariki. Halafu alipobariki, watu wakala wakashiba na wakaokota vikapu 12. Maana yake ni hivi, akawagawia kila mwanafunzi kapu zima, akaondoka nalo nyumbani, zaidi ya wale mikate iliyokuwa mitano tu, kwa sababu amekubali kutoa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukikubali kutoa, mkono wa Mungu wenye kubariki utakuja juu yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikate mitano imezaa makapu mangapi? 12. Lakini wamekula watu wangapi? Ukisoma kule chini, watu wengi sana wamekula, zaidi ya 60,000, 6,000, 5,000. Kwa hiyo mikate mitano wamekula watu 5,000. Hapo walikuwa wanahesabika ni wanaume tu, bila wanawake na watoto. Maana yake ni zaidi ya watu 10,000 na kitu wamekula. Kwa hiyo Biblia inasema walipokubali kuitoa ile mikate mitano na samaki wawili, Mungu akalisha watu wengi, lakini kila mtume, kila mwanafunzi Akaondoka na kapu la mikate na samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, tukikubali kuachilia tulivyo navyo kwa ajili ya Injili, Mungu atatenda miujiza. Hautakuwa kama ulivyo. Hofu na mashaka yetu ndiyo yanayotusababisha kushindwa milango ya baraka kufunguka au kuona mkono wa neema ya Mungu. Mkono wa neema ya Mungu unachelewa kwetu kwa sababu tunakuwa kama wale mitume wakasema, tunayo mikate mitano tu. Tena ukifuatilia sehemu nyingine wanasema, tunavyo samaki miwili tu. Tena hivi ni nini mbele ya watu hawa? Yesu akawaambia, ninachotaka kujua mmekubali? Wakasema tunavyo Bwana hivi. Mkono wa Mungu wenye kubariki ukabariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikwambie pia, naomba tusome ile Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 44 hadi 45.
Matendo ya Mitume 2:44-45 nasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Injili ya mitume, Biblia inasema kanisa la kwanza watu wakawa na upendo. Wengine wakawa wanauza mashamba yao, wengine wanauza mali zao, wanapeleka kwa watu, wanawagawia watu kwa kadiri ya mahitaji yao. Hakuna hata mmoja alisema hiki kitu ni cha kwangu. Maana yake wakaisapoti Injili. Hata kama ulikuwa na njaa, wakasema njaa isikuzuie kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo wakawapa vitu walivyokuwa na. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiuza nyumba yako wewe unaweza ukatoa sadaka, mtu wa Mungu. Amina. Haleluya. Inawezekana ikawa sio kama mitume kwamba yote uilete. Kama Mungu akisema nawe ulete sadaka yote, maana yake kuna namna atafanya. Lakini akisema ulete kiasi fulani, hebu jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa sababu kama Mungu akisema hivyo, maana yake kuna jambo ambalo anataka kutendea. Lakini kwa sababu ya hofu na mashaka tuliyo nayo, tumekuwa tukikataa au tunamzuia Roho Mtakatifu. Mungu anakuambia, fanya kwa ajili ya Injili. Unasema, Bwana hapana, hata mimi nina changamoto nyingi, ninazo shida nyingi. Lakini Biblia inasema hivi, wenzetu wakakubali kuuza hata mashamba na nyumba ili wasapoti Injili. Na wewe jifunze kutumia kile Mungu anakubariki ili usapoti Injili. Na ukisoma ile mstari wa ngapi tena pale? Matendo hiyo hiyo 2:32.
Matendo 2:32
Ndio.
inasema, Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake.
Ndio.
Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki.
Sura ya 4.
Sura 4.
Sura ya 4 ile mstari wa 32.
Matendo sura 4:32.
Ndio.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe.
Ndio. Ndio. Jamii yote ya watu walikuwa na vitu vyote shiriki. Hakuna hata mmoja alisema jamani hivi ni vya kwangu. Walitamani kushirikiana ili kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia kile kitu ambacho Mungu amekupa, tumia kipawa kile ambacho Mungu amekupa kuhakikisha unawabeba na wengine kwenda nao mbinguni. Ujifunze kutoa sadaka ya kuteketezwa. Jana tulikuwa tunaongea na wanasemina.
Juu ya sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya kuteketezwa ni nani alifaidika? Ni Mungu peke yake, kwa sababu ilikuwa inawekwa madhabahuni na moto ukiwashwa, kuhani haruhusiwi kukata hata kipande kidogo, wala mwabudu yule haruhusiwi kukata kipande hata kidogo. Maana yake inawekwa kama ni ng'ombe nzima nzima kwenye kuni na moto, halafu moto ukiwaka, tulisoma ile Nuhu, tulisoma ile Mwanzo sura ya 8, baadaye moshi unapanda juu. Mungu anasikia harufu nzuri. Akisikia harufu nzuri anatoa tamko, akamwambia Nuhu ya kwamba sitailaani tena nchi hii na gharika, bali nitaendelea kuleta mavuno na tukuleta mavuno nyakati za kupanda, maadamu bado majira yako. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anayefaidi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukimsaidia mtu, iwe ni sadaka ya kuteketezwa mbele za Mungu, ya harufu nzuri, kwamba Bwana, nilikuwa nayo hii, lakini nimemsaidia huyu ndugu, iwe sadaka nzuri kwako, ya harufu nzuri ya kukupendeza wewe. Maana yake sitegemei atanisaidia chochote, sitegemei anilipe, sitegemei atoe kitu na mimi anipe, lakini nategemea wewe usikie kitu hicho halafu useme kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusome Marko sura ya 8. Marko sura ya 8 34 35.
Marko 8:34 35 nasema, akawaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate.
Ndio. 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 Akawaita makutano na wanafunzi wake akawaambia, mtu akitaka kunifuata ajikane nafsi yake mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
35.
Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake
Mtu atakaye kuiponya nafsi yake
ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha.
Mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Yesu ataiokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kwa lugha nyingine, mtu atakayeiangamiza pesa yake kwa ajili ya Injili na kwa ajili ya Yesu ataiponya pesa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukijaribu kuiponya fedha yako wewe mwenyewe bila mkono wa Mungu haitaweza kuongezeka, haitaweza kukusaidia. Biblia inasema hivi, atakayekubali kuiangamiza fedha yake kwa sababu anapeleka Injili, kwa sababu anamsapoti Yesu, kwa sababu anafanya kazi ya Mungu, atakuwa ameiokoa fedha ile na wala haitapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawakumbuka wale wanafunzi wa nani wale wa Yesu wakamwambia yule mama, wewe mama, upotevu wote huwa nini? Ametoa marhamu nzuri yenye manukato nzuri. Lakini yule mama anajua kutumia nafasi kwamba Yesu yuko nasi, kesho hayupo. Hii injili tuliyo nayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hii injili tuliyo nayo tunayo leo, lakini kesho haipo. Maana yake kesho kanisa likinyakuliwa, mtu angelikuwa na magunia ya fedha, angelikuwa na mabilioni, anatamani kuisapoti injili, lakini wakati ule injili haipo tena. Biblia inasema vitu vyote Wanagombania tu. Wakati ule hakuna anayekumbuka kwamba nani atasapoti Injili. Wakati ule wakaanza kutumia wao wanavyoweza. Kwa hiyo ni jambo la muda na nafasi. Yule mama akaona nafasi, akasema huyu Yesu yupo, lakini kesho atakuwa hayupo, na sasa Mungu amenipa, nina hela hii, ninakwenda kutoa. Kwa hiyo wakati ule akaenda kununua marhamu nzuri sana ya samaki. Halafu wanafunzi wakasema, jamani, wewe mama, hivi tungewapa masikini ingewafaa zaidi. Yesu akasema, jamani, masikini mnao siku zote hapa, mbona hamjawasaidia? Leo huyu mama amefanya hivi, mnasema mnaweza kusaidia masikini? Ametumia nafasi yake vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumia nafasi yako vizuri. Haleluya. Wakati Mungu anakubariki, anakupa kile anachokupa, tamani kuokoa roho moja. Kile ambacho Mungu anakupa, tamani kukitumia ili kupeleka injili ya kwamba Mungu amenipa hela hii, ninayo 10,000 hii hapa. Je, 1,000 ninaweza kupeleka injili? Ninaweza kuitoa kanisani ili kaokoe roho moja? Ninaweza kuitoa kwenye mfuko wa injili ili ikaweze kushuhudia watu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumia nafasi ambayo unayo. Kuna siku unaweza ukawa na mamilioni mengi, unatamani kutoa, wakati ule hakuna sehemu panapohitajika hela. Mambo yote yamebadilika. Unaweza ukawa na nafasi nzuri, wakati huo unatamani kumtolea Bwana, unaumwa huko kitandani, ndugu zako wanakataa, wanasema mama, baba, hii itatusaidia kukutibu wewe, mambo ya kanisani hatuna haja nayo. Wapo wanaweza kusema hivyo, lakini wewe jamani, pelekeni, pelekeni, nataka ni support injili. Ulikuwa wapi? Utatamani. Biblia inasema kuna nyakati mbaya zitakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri wakati Mungu amekubariki, amekupa neema hii na muda huu, jaribu kuutumia wakati huu vizuri. Bwana akikupa, fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipokea hela mwambie Bwana, nimepokea huu pamoja na injili imo humu. Hakuna hela inayokuja au bosi wako akakulipa mshahara akamwambia bwana, ila 100,000 ukalipe ya injili hii, sijui ukamsaidie mama hii, sijui ukamsaidie nani, na hii ukamsaidie nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kanuni za kifedha zinasema hivi, amheshimuye baba na mama atafanya nini? Mama na baba ni Mungu wa pili. Jamani, mlio na wazazi, kama ukiweza hata kumpa sukari tu kila mwezi, mpe. Kuna siku utatamani una magunia ya sukari ndani, hayupo, huwezi kuyapeleka sehemu yote. Na Biblia inasema yule ni Mungu wa pili, anayempa mzazi wake anafungua milango ya baraka. Mungu ukimpa na wazazi wako ukawapa na ukapeleka kwa ajili ya Injili, unafungua mlango wa Mungu kukubariki sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hebu itumie nafasi ambayo Mungu amekupa. Asiyeweza kujikana kwa ajili ya Injili. Yesu akatumia neno kali kidogo, akasema asiyeweza kujikana kwa ajili ya Injili hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo tujikane kwa ajili ya Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome Wakorintho wa kwanza. Hebu tuwaone watu waliokuwa wanasapoti Injili kwenye kanisa la Matendo ya Mitume. Walikuwa ni watu wa aina gani? Wakati mwingine sisi tumefikiri ni masikini. Mimi nasemaga hakuna mtu masikini hapa. Kuna wahitaji tu. Nina mahitaji ya kitu fulani tu. Lakini masikini yule asiyeweza kabisa kuzalisha kitu, hakuna kitu, hata mikono imefyeka, lakini anaweza kuwa na akili, anaendesha mabiashara makubwa. Hapa hakuna masikini, kuna wahitaji tu.
Naomba nisomee Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8:1 nasema,
Ndio.
na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Wakorintho wa pili. Wa pili sura ya 8.
Wakorintho pili 8:1-5 nasema, tena ndugu zetu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi uliongezea.
Ndio. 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 Walikuwa wanajaribiwa na dhiki nyingi. Kanisa la Makedonia walikuwa ni masikini, Biblia inasema, inawataja. Walikuwa ni watu masikini, wana majaribu mengi, lakini kila walipojaribiwa ule umasikini wao ukawaongezea nini? Ukarimu. Endelea kusoma.
Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezea utajiri wa ukarimu wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi.
Ndio. Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa vitu vyao. Masikini, Biblia inasema masikini, kwamba kanisa la Makedonia walikuwa ni masikini sana, lakini kwa neema ya Mungu walitamani kuiona neema ya Mungu, walitamani kufanya kitu kwa ajili ya Bwana, wakakataa ile kuitwa masikini. Biblia inasema hivi, wakaweza kutoa kwa uwezo wao na hata zaidi ya uwezo wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Usikubali kuitwa masikini kwa ajili ya Injili. Kanisa la Makedonia, Biblia inasema hawakuwa na kitu, lakini wakamwamini Mungu. Na anasema si kwa sababu tu walifanya hivyo kwamba wakaamua kutoa, lakini mara kwanza walitoa mioyo yao kwa Mungu. Kwa hiyo walipoenda na sadaka yao wakasema, Mungu, hili ni lungu la mwisho nyumbani kwangu, hamna kitu, lakini Mungu, ninakuamini mkono wako wenye kubariki unaweza kutenda kitu. Mkono wako ule ulioiongeza mikate pale jangwani unaweza kufanya kitu. Biblia inasema wakatoa mioyo yao kwa Bwana, halafu baadaye kwa watumishi wa Mungu, halafu wakapeleka, wakaenda wakatoa. Biblia inasema wakawa mashujaa wa imani ya utoaji, lakini walikuwa ni watu masikini, Biblia inasema. Kwa hiyo watu waliosapoti injili ni watu wa kawaida, ni kama sisi, mimi na wewe, si watu waliokuwa na mamilioni na mabilioni ya fedha, lakini jambo la muhimu ni kumtanguliza Mungu kwanza, kwamba Mungu, wewe ndiye unayeweza. Maana hata ningekaa na hii hela siwezi kukaa nayo milele, lakini nikitoa wewe Mungu utabariki. Mwamini Mungu kwenye kuongeza, usimwamini Mungu kwenye kung'ang'ania kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungekaa nacho, baada ya wiki moja nikuuliza, bwana, ile laki ulikuwa nayo juzi kwa hamna, sina. Lakini ukimwamini Mungu mwenye kubariki, Mungu atakuongeza na kukubarikia. Kwa hiyo makanisa ya Makedonia yalikuwa ni makanisa ya kawaida sana. Matendo ya Mitume 11, tuone makanisa. Matendo ya Mitume 11.
Matendo ya Mitume 11:22.
Ndio.
Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu.
Ndio.
Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia.
Ndio.
Naye alipokwisha kufika kuiona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo.
Ndio.
Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho.
Sura ya 11 mstari wa 27.
11:27. Siku zote hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Ndio.
Na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyeshwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, Kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo ikatukia katika siku za Klaudio.
Ndio. Ndio. Ndiyo. Ndiyo.
Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokuwa Uyahudi.
Ndiyo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la mwanzo kabisa katika Biblia lilikuwa wapi? Yerusalemu au Antiokia? Kanisa la kwanza la mitume aliloliacha Yesu lilikuwa Antiokia, lilikuwa Yerusalemu? Yerusalemu. Biblia inasema manabii fulani wanaitwa Agabo wakafika kanisa la Antiokia, kanisa dogo. Yerusalemu ni kanisa kubwa la watu wenye fedha, matajiri wako pale Yerusalemu, mji mkubwa Yerusalemu na mali. Lakini wakafika pale Antiokia kwenye kanisa dogo, nabii mmoja akaona maono kwamba kuna njaa kubwa sana itakuja karibu dunia yote, ambayo itawatesa hata watu wa Mungu. Biblia inasema watu wa kanisa la Antiokia, kanisa dogo, wakasema tuchange fedha tuwasaidie ndugu zetu Yerusalemu. Wanapeleka kwenye kanisa lililo kubwa, hawategemei kwamba lile kanisa kubwa lilete kwao, lakini wao wakachanga fedha ili kuwasaidia ndugu zao wa Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wanatamani kufanya kitu, si kwa sababu ya wingi, si kwa sababu ya utajiri walio nao, lakini wanatamani kufanya chochote kile. Kama tajiri atatoa milioni 10, asiye tajiri akatoa 5,000, wametoa. Lakini sisi huwa tunasubiria atoe tajiri kwanza. Tajiri yeye atatoa nini? Utakosa kumbukumbu kwenye kitabu cha Mungu. Biblia inasema kwa kadiri ya uwezo wako, kama vile kanisa la Antiokia wakasema, Yerusalemu kweli ni kanisa la makao makuu ambao wametuletea Injili, lakini wana njaa, watakufa, tuchange fedha sisi tupeleke. Wakachanga wakapeleka. Mioyo yao inatamani kufanya kitu. Naomba soma tena Matendo ya Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8 inasema, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ujuzi
Hiyo ndio Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 8.
Wa pili, somo wa pili.
Wakorintho wa pili 8:1. Tena ndugu zetu, twawataarifu habari ya neema.
Amina. Achi, nimekosea. Tusomee Wakorintho wa kwanza 16.
Wakorintho wa kwanza 16
5 hadi 6.
5 hadi 6. Wakorintho wa kwanza 16 5 hadi 6 anasema, lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita katika Makedonia, maana napita kati ya Makedonia, labda nitakaa kwenu, maana labda wakati wote wa baridi mpate kunisafirisha kokote nitakako kwenda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Injili mtu aliyesafiri sana ni Mtume Paulo. Lakini katika safari zake zote alisafirishwa na kanisa. Anasema nitakaa sana kwenu, lakini mtafanya nini? Mtanisafirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gharama ya Injili. Hasemi kwamba jamani, nitakako kwenda watanisaidia, msiwe na pressure. Nitakapokuja kwenu niko pale. Anasemaje? Hebu soma vizuri.
Lakini nitakuja kwenu nikiisha kupita kati ya Makedonia, maana napita kati ya Makedonia, labda nitakaa kwenu, naam, labda wakati wote wa baridi
Ndio. Ndio.
Nitakakokwenda.
Kokote nitakakokwenda. Akisema anataka kupanda ndege, watalipa. Akisema anataka kwenda kwa miguu, watamsindikiza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kanisa ndio walilokuwa wanagharamia safari zote za Mtume Paulo. Japo kuwa kuna sehemu yeye anasema naye alikuwa anajishughulisha anashona mahema, lakini kazi ya kanisa ndiyo waliokuwa wanagharamia. Ukisoma Matendo 15:3.
Matendo ya Mitume 15:3 inasema, basi wakisafirishwa na kanisa wakapita kati ya nchi ya Foinike na Samaria, wakitangaza habari ya kuongoka kwao, mataifa wakawafurahisha ndugu sana.
Ndio. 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 Ndio.
Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee, nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyowafanya pamoja nao.
Ndio. Maana yake kila alikokwenda kanisa lilikuwa bega kwa bega naye, akakaribishwa na wazee wa kanisa vizuri. Sura ya 14:26 Matendo hiyo.
Matendo sura 24, 24:16,
26.
26,
14 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 26.
Mstari wa 26. Matendo ya Mitume 14:26 inasema, na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliyokwisha kuitimiza. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaeleza mambo yote aliyoyafanya Mungu pamoja nao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Wakati ule Yesu alipofanya injili, hili huwa hatulioni, lakini wakati ule kuna wakina mama walimsaidia kwa karibu. Kanisa la mitume waliojitoa ni watu wa kawaida, hawakuwa watu matajiri. Lakini tunaona ya kwamba hata wakati wa safari zote za Mtume Paulo anafanya huduma, kanisa lilikuwa likimsaidia. Naomba tumalizie andiko hili halafu twende tukamuombe Mungu. Matendo ya Mitume ile 8 mstari wa 27.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 27. Utasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi: naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa kuishi tofashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Amen. Ishia hapo. Soma sura ya 2 mstari wa 5, Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa 5.
Sikiliza vizuri hapa.
Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema hivi, wakati kanisa linaanza, Waafrika walikuwepo siku ya Injili, siku ya Matendo ya Mitume, siku ya Pentecost, Waafrika walikuwepo. Halafu tuna bahati nzuri sana, Mungu anatutaja. Walikuwepo watu kutoka Misri, walikuwepo watu kutoka Libya. Hatusikii wakitaja watu walikuwepo kutoka Marekani. Hatusikii watu walikuwepo kutoka Korea. Lakini imesema walikuwepo watu wa makabila yote, wa mataifa yote. Lakini sisi tumepewa namna ya umaalumu sana kwamba na sisi tulikuwepo. Lakini kwa nini wenzetu wametangulia mbele?
Sisi tumerudi nyuma? Kwa nini injili kwa wenzetu zimekwenda mbele sana, halafu kwetu imeonekana zinaenda taratibu? Na siku hiyo tulikuwepo wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma na kufuatilia vizuri, siku moja nilikuwa nahubiri kipindi cha corona, kulikuwa na kongamano letu la kanisa letu kule Tegeta. Nikawaambia Mungu ametupenda sana Waafrika, hasa Tanzania. Sisi ukisoma kwenye historia, hata kama inabezwa, mtu wa kwanza kuonekana duniani aligundulika wapi? Tanzania. Ile ni baraka kubwa sana, na mambo mengi yakataja. Kwa hiyo ukiangalia hivi, sisi mwanadamu wa kwanza, hata kama wazungu wanasema si alitokea alikuwa nyani, achana na watakavyosema, hata hao alikuwa nyani au alikuwa nani, lakini jambo la muhimu alionekana Tanzania. Hii ni muhimu. Baadaye tumekwenda, wazungu wameonekana wako juu kuliko sisi. Mungu akatupa nafasi kipindi cha corona. Mungu alianza kufanya kazi kutokea wapi? Kipindi cha corona Mungu alifanya kazi kutokea wapi? Na
Tanzania.
hamjui wapi?
Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe sana. Toka Tanzania. Wazungu na usomi wao na kila kitu walijifungia ndani. Hawakujua yupo Mungu anayeweza. Hawakuamini Mungu anaweza kuwasaidia. Lakini Tanzania ambako mwanadamu wa kwanza alitengenezwa, ndiko wanadamu walikoanza kumuona Mungu akiwasaidia corona toka Tanzania. Tena siku moja, kama mnakumbuka, nikawaambia hivi, mwanadamu yoyote duniani anapenda nchi kama hii. Baada ya wiki hii ndege zote zitajaa, wanataka kuja Tanzania. Ndege zote zilijaa. Watu wanataka kwenda nchi hii ya baraka. Lakini changamoto ni nini ambayo inawafanya wanadamu kupiga matai? Maana yake ni ule uoga wa kuhatarisha. Hatuko tayari kutumia kile tulicho nacho, hatuko tayari kutumia akili tuliyo nayo, tuko tayari kupokea kuliko kutoa. Wazungu wengine wanaambia, bwana hawa ni masikini, usiwaombe chochote, hawa ni masikini. Masikini kwa uwezo wake anaweza kutoa. Maana yake baraka zote zinakwenda kwao. Wanaleta, wanatoa, baraka zote zinarudi kwao. Halafu sisi wanaendelea kutuambia, nyinyi bado ni masikini, hamwezi kumtolea, hamwezi kufanya chochote. Lakini Biblia imesema, tumesoma ile sura ya 8, soma Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 8 mstari
Anzia ule mstari, sura ya 30 mstari wa 30 ngapi? Matendo ya Mitume mstari wa 27.
Matendo ya Mitume 8:27 inasema, naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Ndio. Ndio.
Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Ndio. Ndio.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Ndio. Ndio.
Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya.
Ndio. Ndio.
Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma?
Ndio.
Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza?
Ndio.
Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
Ndio.
Na fungu la maandiko alilokuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjioni kama kondoo, na kama vile mwana kondoo alivyo kimya mbele yake akamta.
Ndio. Amina. Soma mstari wa 38.
38.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu kuashi, huyu nani? Toashi ni Mwafrika, Muethiopia. Hapa tunaambiwa anaokoka. Maana yake injili inaingia wapi? Afrika. Tumepokea injili mapema zaidi kuliko ya wazungu. Tumepokea injili, maana yake Mungu ametupa neema mapema sana. Lakini ni namna gani tumeendelea kuendelea kusuasua? Kwa sababu tunaogopa, tunahatarisha kufanya kitu kizuri kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, fanya kile ambacho unaona ni kitu kizuri kwa Mungu, kwa sababu ifike mahali tuone kabisa. Unaambiwa hivi, wakati ule Filipo alipoenda kumshuhudia yule towashi, wakati anaenda akasikia uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akamwambia hivi, sogea kwenye hilo gari. Biblia inasema alipoambiwa kusogea, kumbuka ni gari linatembea la matairi, ilibidi aondoe ule ukubwa wake. Akaamua kukimbia, akakimbia akafika pale ambapo gari lilikuwepo, halafu akaanza kusikiliza. Aliposikiliza anamuuliza, jamani, wewe unaelewa maneno haya? Akasema mimi siwezi kuelewa mtu asiponieleza. Akamwambia haya naongelewa ni nani? Ni mtu nani au nani? Akasema huyu ni mtu ambaye alikuja kuokoa ulimwengu, akashuhudiwa. Baadaye akasema ninaamini, nataka kuokoka. Akaenda akaokoka, akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusipokubali kusimama nyakati hizi, tukakubali kutumia ambacho tunacho kama ambavyo Filipo anakitumia. Filipo alikuwa na miguu, yeye hakuwa na gari la matairi, ila alikuwa na miguu yake. Alipoambiwa sogea karibu, akakubali kukimbia. Nataka nikwambie hivi, dunia inakwenda mbio kuliko tulivyo, teknolojia iko mbio kuliko tulivyo. Tunahitaji kwenda mbio zaidi ili kuweza kuwashuhudia wengine, ili kuweza kuwaokoa wengine. Jifunze kutumia ambacho Mungu amekupa. Haleluya! Teknolojia ina mbio. Vijana wanajaa bichi. Nawapongeza sana vijana hawa, wamekuja chuoni alafu wanakwenda kanisani. Ni baraka kubwa. Vijana wengi wanaenda wapi? Bichi. Wako bichi. Ukienda bichi sasa hivi kuna bichi pale inaitwa Hunters. Hunters maana yake ni nini? Wawindaji, si ndio? Bichi ya wawindaji. Ni vijana wadogo wadogo wako pale wanawinda na kuwindwa. Haleluya. Kwa hiyo hawa tutawasaidiaje? Na bahati nzuri Mungu ametuweka katika eneo hili. Tuko Kigamboni, sio kwa bahati mbaya. Tuko maeneo ya bichi haya, sio kwa bahati mbaya. Tunahitaji kutumia tulicho nacho, tunahitaji kwenda mbio kama alivyoenda Filipo, ili tuweze kuwashuhudia, ili tuweze kuwaombea. Na wakati mwingine Biblia inasema hivi, Filipo akaanza kufikiri fikiri, nitakuwaje? Maana amenifikisha mbali na tena amenifikisha jangwani na hata nauli sina. Wakati anawazawaza hivi, anatamani kumwomba yule towashi, Roho wa Bwana akamnyakua, Roho wa Bwana akamwinua. Nataka nikwambie hivi, tusipokuwa na fedha, Roho wa Bwana atatuinua, atatupeleka mahali pale ambapo anataka injili yake iweze kufika, iweze kufika. Uwe na moyo uliokuwa tayari, ni moyo wa utayari. Filipo hakuwa na hela, akaanza kufikiria namna ya kumuomba yule towashi. Towashi alikuwa mtunza hazina wa hazina ya mfalme wa Ethiopia. Aanze kumwambia sasa, ndugu, nitafikaje sasa umenifikisha mbali? Roho wa Bwana akamnyakua, akampa usafiri. Mungu akatoa neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu ipo, lakini tumemzuia Mungu.
Nafsi yako utafikiri unaiangamiza, kumbe unaiokoa. Yesu anasema hivi, ukifikiri unaiponya, kumbe unaiangamiza. Naomba tusimame, watu wa Mungu. Haleluya! Hebu simama kwa miguu yako hapo ulipo. Kubali kutumiwa na Bwana. Kubali kutumia kile ulicho nacho uisapoti Injili. Mwambie Bwana, hiki ndicho ulichonipa, nataka kusapoti Injili. Umenipa sauti nzuri, nataka kusapoti Injili. Umenipa kupiga vyombo, nataka kusapoti Injili. Umenipa fedha hii, nataka kusapoti Injili. Nataka kufanya kwa ajili yako Bwana. Halafu fanya. Nataka nikwambie hivi, hautaweza kuona kutindikiwa wala kupungukiwa, kwa sababu Mungu ni yule yule ambaye ametuonyesha. Kwa nini ametuonyesha? Alitumia wakina mama Yesu wakamsapoti. Maana yake wakina mama wakati ule hata vipato vyao vilikuwa sio vikubwa, ni vidogo, lakini Yesu akasema hawa ndio walikuwa wanasapoti injili yako. Hawakuwataja wanaume, walikuwa wanawatumia wale waliokuwa tayari. Lakini ameenda mpaka kanisa la Makedonia, anasema Wamakedonia walikuwa watu wa kawaida, lakini Mungu akawatumia Wamakedonia wakasapoti injili. Mungu yuko mahali hapa akutumie wewe uweze kuisapoti injili. Haleluya! Tumia kile Bwana amekupa kwa ajili ya kuisapoti injili. Karibu.
Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umetuinua,
Hata wakati Yesu alipokuwa akihubiri injili yako, ulimpa watu walioambatana naye, na hata mimi Mungu wa mbinguni umenipa watu hawa walioambatana nami ili kuisapoti injili yako. Wengine wako hapa ni waimbaji, Mungu wa mbinguni, wengine wako hapa ni waombaji, Bwana wa uzima, wengine wako hapa Mungu wanazo huduma mbalimbali, wengine wanasapoti kwa mali na fedha zao kwa namna mbalimbali. Mungu umewaweka mahali hapa. Bwana wa mbinguni, ninakusihi uangalie watu hawa, Bwana wa uzima, angalia mahitaji waliokuwa nayo, ziangalie familia zao na nyumba zao, waangalie katika masomo yao, wengine wanaohitaji. Bwana, ninasimama kinyume na kila namna ya roho zile zinazowapinga katika mafanikio yao. Ninaomba Mungu wa mbinguni, achilia roho ya neema na baraka kwao, baraka zilizokuwa na kikomo, kila namna ya mambo magumu na mambo mabaya yasitajwe katika maisha ya watu hawa, katika jina la Yesu Kristo. Wafunike kwa mbawa zako, wafiche katika mbawa zako. Neno lako linasema atakayewagusa hawa ni sawa na kuigusa mboni ya jicho lako. Ee Bwana wa mbinguni, hawa ni watoto wako wateule uliowaita wewe Mungu mwenyewe, wakaja katika madhabahu hii. Ee Bwana wa uzima, simama nao Mungu wa mbinguni, ondoa roho za vikwazo katika maisha yao, ondoa roho za magonjwa katika maisha yao, ondoa roho za utasa katika maisha yao, ondoa roho za ugumba katika maisha yao, ondoa roho za umasikini katika maisha yao, ondoa roho za sina kitu katika maisha yao. Unavyo vitu ulivyowabarikia watu hawa, unavyo vipawa ulivyowekeza kwao, katika jina la Yesu Kristo, mkono wako Mungu uambatane nao na nguvu zako za kimbingu ziambatane nao. Kila namna ya chochote kilichokuwa kinyume ninakikataa kwa jina la Yesu Kristo. Umba muujiza katika maisha ya watu hawa, umba muujiza katika maisha ya watu hawa, umba muujiza makazini mwao, umba muujiza kwenye biashara zao, umba muujiza njiani wanakopita, umba muujiza katika masomo yao. Ninasimama kinyume kila namna ya nguvu ya mtesi, ninaivunja kwa jina la Yesu. Achia mkono wako Bwana Yesu, wenye kuinua na kubariki, wenye kuponya na kuinua, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, uwatendee yaliyo mema. Kila namna ya mambo mabaya yasitajwe wala kunenwa juu yao. Magonjwa na roho za umauti na vifo zisitajwe katika maisha yao. Ninatamka mkono wako wenye kuinua na kubariki ukaambatane nao, ukiwalinda na kuwatendea yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu.